I am your daughter, but you keep denying. That is of no importance. Kenye nataka kuelewa ni wewe ni baba yangu, umeoa Dorcas, mtoto wangu.
Dorcas ni mama yako.
That is not important. Mtoto wangu kwanza ilifika aje akakuwa kwa boma yenu? At what point did even my son become yours? Yani hizi vitu zote mpaka zilianzia, because it doesn't make sense. You're my father, so how can my son be your son again? Kwanza hiyo, it doesn't even make sense. That is what I want to understand.
So if you are my daughter, your son is my grandchild, and you are calling me my grandchild my son.
That is your
Or which?
Sasa yeye mko pamoja na mama yake, si mama yake ni single mother.
Eh. Sasa ni nini? Eh.
Eh?
Stop, Mister.
Acha nikuambie bwana.
Mister, hatuna haja ya back and forth. What I need to understand is how
So you are here for
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawaida mnajua kwa tunafaa, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua mnaona wenye mambo ilienda manze na tukasema lazima tutafute bwana ya Dorcas, unaelewa? Ya tumemleta hapa hivi. Unajua pia lazima tumuulize kama hizi stories zenye zinaendelea ni ukweli, kama alikuwa amelala na wanawake, sijui ndio apate mtoto, unaelewa?
Ati bwana Dorcas Msafiri.
Sasa si ndio huyu.
Msafiri, this is my father. Daddy. Unikumbuki? You don't remember your child? Don't remember your daughter? Bwana ya Dorcas.
Sasa.
Dad.
Bwana Msafiri, umenitoa mahali nilikuwa na shughuli zangu. Ukanitajia Dorcas, eh? Ukaniambia unataka kuniuliza mambo mawili matatu kumhusu Dorcas. Si tafadhali umenikuta na shughuli zangu?
Yes.
Naomba kwa heshima tu malizia tuende, maana hii mambo ya wasichana wa siku hizi sijui baba sugar hii tuache tafadhali.
Oh. Sugar daddy.
Nakusihi tafadhali.
Wewe unaitwa nani?
Sugar daddy.
Wewe unaitwa nani?
Nani hapa anataka sugar daddy? He is my dad, anaitwa Matthew. Muulize kama si jina yake.
Wewe unaitwa nani?
Wewe ulikuwa unamtafuta nani?
Si you ask him his name. Mimi nimekwambia anaitwa nani?
Ulikuwa unamtafuta mume wa Dorcas, si ndio?
Matthew. He's my father. He chased my mom away. Alitufukuza kama tuumbwa. Akatutoa kwa nyumba akasema sisi poverty ndo jina yetu. Akatutoa tukaenda. Muulize kama haitwi Matthew.
Ni kawaida ya mama kujifukuza siku hizi na kuanza kuleta hadithi mingi, eh?
Kujifukuza wapi? You don't remember ukitutoa kwa nyumba mimi na mom, mako
Na
So, unajua
ukafunga nje ukatutoa.
sina ukumbuko wa mambo kama hayo.
Sahi.
sasa unajua mimi nimekuleta hapa kama bwana ya Dorcas.
Kama nani? Kama bwana ya Dorcas.
Na mimi nakwambia he's my dad.
Sasa so mimi sijui,
Unamjua Dorcas?
Can am I?
eh?
Unamjua Dorcas?
Yeye namjua.
Akakuuliza, akakwambia umletee bwana yake. Kuna mambo mawili matatu nataka kudhibitisha
Kuna mambo inaendelea, nasikia hata kuna nyumba mnanunua mahali, ndio maana nimekuleta nisikie kama bwana ya Dorcas, ndio pia
ya Dorcas.
Na mimi nakwambia
tukuelezee.
Thank you. Naona we ni mstaarabu na unaelewa maneno, si ndio?
sawa basi hata kama ni Dorcas, but he's my father.
Aha.
Naona we ni mstaarabu na unaelewa mambo, si ndio? Umenipata kwa shughuli zangu. Ukaniuliza vizuri, we ndio mume wa Dorcas? Nikakwambia ndio, that's my loved wife, eh? Nikaacha shughuli zangu, nikakuja kwa shughuli zako. And by the way,
Sio hata shughuli zangu, shughuli pia itakusaidia wewe, ndio maana nimekuleta hapa.
sidhani sana inahitaji usaidizi wenyu vijana, na so kama kuna vile ungesaidika kwa huu wakati ambao unatupotezea, tafadhali tu maliza haraka.
Hatupotezei wakati. Hatupotezei wakati. He's here to get information.
Huyu ndio bibi yako?
I am not his
Huyu ndio bibi yako?
Wewe unamjua?
wife.
Sasa mimi namjua wapi?
Unajua? Mimi namjua vizuri sana.
So what's your name?
Alitublock.
Matthew.
Wewe ni Matthew na bibi
Yeah.
Namba yake simu ipatikani hata. Ana pretend he does not know me. He is my father.
Dorcas ndiye alinipea hata namba yako nikakupigia, tukatafutana na wewe, nikakwambia kuna vitu nataka tuongee. Ndio maana nimekuleta hapa.
Dorcas, si ndio?
Eh, Dorcas.
Na ukaniambia hivyo, ukaniambia unaleta.
Yeah.
Uliniambia kuna watu wa siasa na propaganda na porojo mingi wanaleta.
Mimi ni mtu wa siasa na propaganda. Mimi ni mtu wa siasa na propaganda. So now you don't know me. You don't know my mom.
So huyu ni mtoto wako?
Sasa mimi na mtoto, lakini sio hii. Sio hivyo na wewe.
Hey, shame on
Wewe najua Dorcas, eh?
Eh?
you.
Unajua Dorcas?
Mimi najua Dorcas.
As a father, you
Na mimi ni bibi ya Dorcas.
Wewe ni
Si uende ulize Dorcas mtoto yangu ni mgani?
should be very, you are shameful.
tulia.
Tumalize hii mambo bwana. Ama pia kuna mambo ingine?
He's my father.
Wewe ni bibi yako?
Sasa mimi sio bibi yangu.
Is something you have in between?
Hakuna.
Na sasa nini hii drama mingi bwana?
There is no drama. I just don't want you to lie.
So huyu ni mtoto wako?
Eh?
Why are you lying?
Tulia kwanza break. Huyu ni mtoto wako?
Uliza my friend. Wewe nani alikupea namba yangu?
Si ni Dorcas alinipea.
Unamjua?
Dorcas mimi nimemjua tu juzi.
Akakwambia yeye ni bibi yangu. Sasa yeye ndio unastahili kuuliza watoto wake ni wagani. Maana kama mimi ni bwana yake, basi watoto wake ni watoto wangu. Huyo ndio unastahili kuuliza. Hata watoto wanajulikanaga na mama, sio mzee. Sio ukiuliza huyu ni mtoto wangu, tukutane na mwingine kwa stage uniulize kama ni mtoto yangu.
Mimi nimekuleta Prick.
Uone mwingine ana ni makanga useme ni mtoto yangu.
Kwani mimi kila mtu akikuja tu anasema wewe ni mtoto yake?
He's my father. He's my biological father.
So your mom is a single mother. Your mom is a...
My mom has been a single mom for so many years.
Tunasikia majina yenye wanajiita single mother.
Mm?
Sasa kama mama yake ni single, sasa mimi nakujia wapi?
Ni heshima yako tu.
Si yeye mwenyewe amesema bwana.
Ni heshima yako tu.
Mm?
But hata kama my mom is a single mother, where did she get me from? Amenilea.
Mm.
We were living my mom, my father and me.
Mm. Mm. Mm.
Him and my mom in the same house.
Mm. Mm.
As time went by, akaanza kusema ati hii nyumba iko na umaskini, umaskini mingi, umaskini mingi. Akafukuza nani?
Mm.
My mom and myself.
Mm. Mm.
Alafu sasa sisi hapo tunabaki zile za ai, huyu mzee anatufukuza, tuende wapi, tuende wapi, tuende wapi? You understand?
Mm.
But he left us.
So muongeangi?
Kumtafuta tumejaribu. Can you imagine mamako amekulea hizo miaka zote, mtu akawachanisha.
Mm. Mm.
You understand? Unaanza hata ukimtafuta unamtafutia wapi?
Wacha hadithi mingi. Wewe umelelewa na nani?
You're looking from him, unamtafuta kulingana na namba ya simu yenye mlikuwa nayo, si ndio?
Umelelewa na nani umesema?
Mm.
Where else unaweza mpata? Si ni namba ya simu? Kuna mahali pengine unaweza mpata kweli? Si yeye ndo akitaka anatoa billboards za nini?
Unaangalia mpaka kwa billboards ama unaweka baba yako kwa Facebook na wapi atapatikana kama unatafuta baba yako.
Eti awekwe kwa billboard.
Si yake mpaka billboard, si ana vile anaongea hivi anaonekana ni mtu anajua siasa.
Tulikutafuta na tukakukosa. We looked for him.
Eh?
We didn't find him.
Sasa mambo ya billboard imetokea wapi? Tulia kwanza Fred.
Ni vile anasema anatafuta sijui baba yake, sijui baba yake anamtafuta.
Mm. Mm.
Sasa yeye specifically akikuja hapa anatafuta bwana ama anatafuta baba?
Mm. Mm.
Nani amekwambia I'm not married? Respect yourself.
So ni coincidence mimi nimekuleta kama bwana ya Dorcas na yeye amesema we ni baba yake.
Eh.
So sijui iliingililia wapi.
Huyu ni mtoto ya Dorcas.
Si mtoto wa Dorcas.
Na Dorcas ni bibi yangu.
Oh, you don't know my mom? You don't know my mom?
Sasa unaona hii mambo sasa.
Msafiri.
Si unaweza tafuta wakati mwingine.
Let me tell you something, Msafiree. When daktari was here alisema aliona siri mingi zimejificha, vitu mingi mbaya mbaya zenye sio mzuri.
Mm.
That is what he said. And now I actually believe that man.
Mm.
You understand?
Mm.
I believe it. Sababu hizi ni nini? This is not a coincidence.
Mm.
How can it even make sense? Someone that I've not seen for so long.
Wewe msichana unaongea sana. Daktari amekwambia mimi ni baba yako.
Kuna kitu kama hiyo. Si lazima niambie, kwani mimi sikujui?
Nani mwingine amekwambia ni baba yako?
Kwani mimi sikujui?
Uko na baba ngapi?
Wewe.
Hapana, uko na baba ngapi?
Wewe peke yake ndo anajua.
Oh, hivyo daktari amekwambia.
Si lazima niambie, kwani I didn't used to see you.
Siku hizi kuna mambo mingi.
Nilikuwa nakuona. Na unajua hata si mzee mzuri.
Huyu ni mama yako.
Msafiree, are they not the same people? Dorcas is not the same person that has my son.
Ni yeye.
Si ni yeye basi.
Mm.
Sasa unaweza amini kitu inatoka kwa mdomo ya huyu mwanaume?
Oh.
Can you believe it?
Sasa tena huyu ako na mtoto.
Kwani sina mtoto?
Wewe umezaa mtoto?
Na huyo mtoto ni wa baba yako.
Wewe umezaa mtoto? Wewe umezaa mtoto? Do you have a child?
Eh? Huyo.
Do you have any other child other than me?
Sasa
Wacha kukuwa na selective amnesia. Mzee, respect yourself.
unasikia si unaona hii msichana imeanza kuwa na matusi.
Stay guided. Gani?
Tulia.
Situpange tu kama unakuaga na forum ya matusi, ni kutafutia watu wa huko ngeto wakuje watusiane na huyu.
Mm. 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 Mm.
Hakuna matusi.
Ana hiyo talent ya matusi.
Mtu akatai mtoto wake.
Mm.
Kuna hii vipindi ilikuwa inaendelea endelea kwa watu wa matusi,
Ukatai mtoto wako.
Mm.
ni wa talent, si unaweza mpeleka huko apeleke hiyo talanta yake.
Mm.
I see she's talented, eh?
Hapa hakuna mtu anakutukana.
Mm. Sasa ndio nakuuliza
Eh.
No one.
wewe unajua huyo? Mimi najua hata nimeshtuka.
Wewe umenipata wapi?
Yeye amesema wewe ni
Wachana na yeye, wachana na mambo hiyo wasichana.
Msafiri.
You know hiyo wasichana wadogo
If this man does not want
sasa unakataa mtoto wako.
wadogo wana mambo mengi.
Unakataa mtoto wako.
Wewe umenipata wapi?
See, you know Dorcas Msafiree. See, you bring Dorcas here. You can bring Dorcas, you can bring my mom, you can bring everybody. They know him.
So you are bringing the society. Unataka kuanzisha chama ama shule?
Which society?
Sisi tunakuuliza kama huyo ni mtoto wako, juu amesema wewe ni baba yake.
Eh.
Yes.
Ehe.
Mi ndakuwa je sikujui.
Umeisikia kitu kama hii mara nyingine? Umeisikia mtu anasema ule ni baba yake? Umeisikia kwa maisha yako? Juu unaonekana wewe ni mtu umerevuka.
Mm.
Unajua she look a bit somehow ni ma makeup na nini,
Mm. Mm.
Makeup gani?
wanakaa mdomo mingi, wanaelewa, labda
Makeup gani?
Mm.
elewi, unakaa msichana ya Gishagi. Amesema mnaishi wapi na hiyo single mother?
Haikuhusu.
Sasa si unasikia?
It's none of your business.
Sasa matusi.
Sasa hapo ndio mzuri. Amesema maisha yao ni you.
Mi sitaki kumtukana.
Mm.
Thank you, let us respect that. Maisha yake ni you.
Mm.
Niambie ile uliniitia hapa. Amesema hiyo inihusu.
Mm.
Kwani na wewe unashindia?
Yeah, lazima ajue pali mimi naishi.
Si tuulize uliniitia hapa.
Mi nimekwambia I've seen him, I've seen his face.
Umeongea na Dorcas?
He's my father.
Tafuta tafuta Dorcas at least.
Do I know him? I have not seen him in a long time, but I know him. Nani usahau baba yake? Ukisha umeishi na mtu hizo miaka zote.
I think she's the seventh, I think she's the seventh if not the 11th person kusema mimi ni baba yake.
Mm? Mm. So wewe unaweka wangu.
Sio hivyo.
Mm.
Kawaida
Mm.
Probably.
sikosi breakfast, sikosi lunch.
Mm. Mm.
Atakosa aje na amewekwa na Dorcas?
Unaona siendi na matatu, si ndio?
Mm. Mm.
Niko na kitu hapa na pale.
Mm.
Sasa tu ukinyangarika yote mtu akikaa huku akikosa la kufanya.
Mi si kinyangarika.
Mm.
Si unajua tu anakaa hivyo anasema ile ni baba yangu,
Sina shida.
Mm.
Mi si kinyangarika
ile ni ndugu yangu.
Mm.
and I'm not broke.
Hata kuna ingine hapa tu hapa tumekutana akaniambia, si wewe ni yule ndugu yangu.
Sasa juu wanakuambia juu wewe uko na gari ama?
Ngoja, nikaona anasema ni ndugu yangu,
Gari gani?
Mm.
nilikuwa na 200.
Mm.
Si nikanunulia chai. Anasema thank you brother, akaenda. Sasa hii nayo inasema ni mtoto yangu, sijui shida
So mm.
Mi nimekuomba nini?
kama ni gani.
Mi nimekuomba nini? What have I insisted that you provide for me?
And why are you still looking for daddy? Unafanya kazi gani msichana?
I am not looking for daddy.
Unafanya kazi gani msichana?
I just was surprised, Msafiree.
You don't look surprised.
But I was really surprised.
Mm.
I was really shocked.
You don't even look surprised.
Mm.
Because surely,
Ama ni vitu mnakunywa kunywa hata mtu akuwa surprised hajulikani.
wewe unajijua, wewe unajijua.
Mm.
So you are surprised for what?
I wasn't, I didn't say, I was just shocked for a moment because I haven't seen this face in
Oh, for a moment.
Mm.
Then ikaenda.
a long time.
So now you are sober. Ah, she's good.
Yes, I'm very okay. I'm very okay.
Ah, she's good. Sasa tuachane na hiyo mambo.
Mm.
Msafiree, so you just bring the wife here. Si amesema bibi yake ni Dorcas.
Unajua mimi nimekuitia story ingine hapa. Umesema unaitwa Matthew.
Na mimi kabla aseme, si I've already told you his name. Will I be lying?
Unajua sasa mimi nimekuleta hapa story eh.
Nikuulize, wewe unaishi nchi gani?
Si mimi kwani huku tuko nchi gani?
Unaishi nchi?
Mm.
So unaona
Unatembea tembea? Eh?
Eh, hakuna mtu atembeangi.
Umesikia Matthew ngapi? Kama 200.
so it's a coincidence that you've already confirmed that is also your name as well.
Si ndio? So ukisikia tu mahali Matthew, huwezi enda kusema ati sasa hii ndio baba yangu maana inaitwa Matthew.
Ndio nakuuliza mzae, usiku huyu ni mtoto wako na unamkataa.
Eh.
Juu pia yeye hawezi kuwa wazimu aseme wewe ni baba yake.
Imagine.
Kama anataka kuitwa mtoto
Mimi ni
Mm.
akuje.
Mm.
KDF officer, I am a very sober person.
Hata kuna ingine hapa tu hapa hivi inauzanga chips.
Mm.
Nisema ni mtoto yangu, nikapea 500 na nitaka baba.
Mm. Mm. Mm.
Zina shida.
Mm.
Hata ingine kiateka kitaka kusema wewe ni mtoto yangu.
Mm.
Unajua hii wanaume unakaa tu ukisaidia.
Msafiree, Msafiree,
Mm.
Kama anataka kuitwa mtoto, do you want a father?
tuna go around the bush, we just confirm this thing.
Are you looking for a father?
Walichukua mtoto wangu. Dorcas already said whatever she said. Si Dorcas alisema kila kitu chenye alikuwa alisema ama nini?
Mm.
Oi, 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 oi.
Umemleta hapa cause there are things we needed to confirm.
Sawa, unataka mtoto ama unataka baba ama unataka gari ama unajua wasichana siku hizi huwezi elewa.
Mm.
Uko na maisha wewe.
Gari niko nazo.
Mm.
Gari niko nazo, nyumba niko nazo, everything I have.
Sasa ni driver unataka, unasema nikuwe baba nikuwe driver hiyo gari ama ni unajua hujulikani vile unatakikana bwana.
Nani amesema we need your services? Nani amesema we need your services? Mzee, mimi sitaki kuongelesha vibaya, ni heshima tu juu we ni mtu mzima and you're old. I am just being respectful. Hivyo tu.
I look old to you, young girl.
Mm.
You are old, you are an old man.
Ah, thank you.
That is why you're being respected.
Sasa unaona hatuwezi pelekana mahali. Ishasema mimi mzee.
Nani amesema kuna mahali tunataka tupelekane?
Sasa ndio nakuuliza, wewe ni bwana ya Dorcas ndio?
Eh. Hiyo unajua?
Hiyo najua.
Naomba usiniulize tena. Ama enda uliza Dorcas sema mimi ni bwana yake.
Mm. So nisikuulize.
Hii itakuwa mzuri.
Msafiree, see, this is information that already Daktari said. There are so many secrets.
No, tulia tu kwanza. So mko na mtoto mmezaa na Dorcas?
Dorcas ni nani?
Ni bibi yako.
Ni bibi yangu.
Mm.
Na kuwa na bibi na sisi sio wanasiasa au na biashara ati tunaweka tuzalishe mali.
Mm.
Si kama ni bibi yangu si ni muoa ndio tupate watoto.
Mm. So mko na mtoto na yeye?
We are family pass, eh?
Mko na mtoto na yeye?
Sasa hiyo ni swali, si ndio naitwa usikia hata naitangwa sijui mama nani. Alikuambia. Ndio sana msiseme aseme nike.
Dorcas anasema hamna mtoto.
Si labda alikuwa na yeye.
Kuna mtoto mlinunua. Na huyu mtoto ni wa huyu.
Sasa
Angalia anaanza kusita sita.
hiyo ni kawaida.
Anaanza kusita sita saizi ameanza kusahau maneno.
Unajua labda kulikuwa watoto hapo karibu, akasema mtoto tulinunua.
Mm.
Kwani wewe mama yako wakati alileta brother yako mdogo alikwambia wamezaa?
Mm. Mm.
Si alikwambia wamenunua? Alikwambia je wewe unaonekana wewe ni mtu ya miaka ya hapo. Alikwambia wamenunua. Labda wakati ulikuwa na Dorcas alikuambia tuko na mtoto
Stop wasting your time.
Mm.
tumenunua. Na ni kawaida, that's a say in all Africa, wa mama wanasema mtoto tumenunua. Tulinunua.
Wewe unafanya kazi?
Eh?
Wewe unafanya kazi?
Gani?
Unaanza kama mimi ni mtu wa kusaidia.
Si Dorcas is a wealthy woman.
Basi nimekuuliza tu hivyo juu kuna mambo inaendelea kidogo, ndio maana nakuuliza.
Dorcas alisema ako na pesa mingi sana.
Tulia kwanza. Ndio maana nimekuambia hivyo nikueleze kenye inaendelea. Sasa unajua pia wewe unakaa uko rude. Sasa mpaka
Imagine.
Sio rude, ni vile sasa
mm.
Ebu
unaweza ambiwa twende hapa kuna ujenzi wa nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Umeenda umepima foundation, mtu mwingine anakuja na mahindi ati anataka kupanda kwa foundation.
Mm. Mm. Mm.
So unaona kitu ina kuconfuse.
Mm.
Sasa wewe uliniambia kuna mambo inaendelea.
Mm.
Dorcas sijui nini namna hiyo.
Mm.
And we laid foundation for that. Na nikasikia ni kitu inanihusu, nikaacha shughuli, si umenitoa garage, you see.
Mm. Mm.
Leo nilikuwa naenda garage.
Mm.
Kuna magari yanafanyiwa service mbili tatu.
Mm. Mm.
Ukaniambia kidogo tu.
Mm.
Matthew ni aje? Kidogo tu hapa tukunywe chai tuongee mambo mbili.
Mm.
Nikakuuliza gani? Ukaniambia sijui hii, hii, nikasema sawa, that was no problem. Nikakuja. Wakati tumefika, naona tu mtu inatokea chui Nikashindwa, kwani hata hii umepanga? Inakuja ati sijui. Sasa unaona unaweza kuwa confused. We are laying a foundation for a building, mwingine anatoka huko na mbegu ati anataka kupanda. You look confused. So kindly please, eh?
We are very sober people. We are not confused, sir. We are not confused. And I am not an insane person to say you're my father. You are. You chased us.
If you want a father can get two or three, uchague sasa ni gani itakuwa baba yako.
Ulitu abandon. Wewe venye utajiambia, however your heart is content, venye unataka kufikiria, wewe endelea.
Lakini sasa hiyo
But it does not change the fact that biologically nilitoka kwako, sawa? Habari ndio hiyo, upokee.
So wewe mko na, umesema mko na mtoto na Dorcas. Kuna nyumba mnafaa kununua mahali. Wewe unajua hiyo story?
Sio nyumba peke yake. Ukiwa kwa hii nchi ambayo tunaishi, ile pesa unapata kidogo, you think to invest.
Ah,
So tunapanga kuinvest.
nani anapata hiyo pesa, Msafiri?
Unasikia?
So wewe una invest.
Tunapanga kuinvest.
With what money, sir?
Unaweza nunua nyumba, hata unasikia mpaka kuna ng'ombe wanazaa mapacha, hata hao tutanunua. Kuna mbuzi za kukamua, hao pia tunanunua. So we have a lot of plans za kuinvest hapa na pale. So huwezi kununua kama unanunua nyumba, kama unanunua baiskeli, hiyo
Sasa ndio nimekuuliza wewe unajua kuna nyumba inanunuliwa mahali na bibi yako.
kadhaa kadhaa, sio moja.
Sio moja.
Na umesikia it's the wife that is buying, so he's a man who has nothing. Imagine. He has nothing for himself. Bibi yake ndo ananunua.
So wewe ndio unanunua ama ni bibi?
Sio si mimi nanunua, sio bibi ananunua, tunatumia pesa ya Kenya.
Ah, sawa.
Tutanunua.
So mlitoana wapi na Dorcas?
Dorcas ni mke wangu.
So mlitoana anga wapi na yeye? Juu sasa how comes mtoto wa Priccky alikuwa kwenu tena na wewe ni baba ya Priccky.
Imagine.
So hizi vitu zinaenda aje?
My son became their son.
Ama nini inaendelea?
Sasa hiyo mambo yote mnaelezea, nimesikia. Na zaidi ya like let's say 70 or 80% sielewi. Na kwa sasa sioni kama nahitaji kuelewa. Ile ya muhimu nataka kujua ni ile umenitia. Ukitaja tu mahali Dorcas, I'm involved with that. That's my wife. But hii mambo ingine kufuatanisha sioni maana. Umeniuliza kama tunanunua nyumba, hiyo ni kawaida. Na sijui kama unaniulizia hivyo na nimekujibu because maybe unaweza kuja ununue.
Ndio. Mimi nimekuuliza tu juu kuna mambo inaendelea kidogo, nasikia mnanunua nyumba, alafu pia nimekuuliza juu how comes Dorcas ni bibi yako, tena mtoto wa Priccky anapatikana kwako, tena sijui wewe ni baba ya Priccky.
That is the only thing that I answered you, we are selling. Yeah.
So mimi sikukuwa najua kama wewe ni baba yake.
Clearly aliachanisha mama yangu akaenda kwa Dorcas. Clearly Dorcas has money. Clearly Dorcas has money because alitu abandon. See, he left us and went. Unaacha bibi yako na mtoto. Unaenda kwa mwanamke mwingine mwenye hapati watoto.
The way you talk, you actually you deserve to be abandoned. Hata kama ni mimi ningekuwa baba yenyu, hiyo vya anasema hivyo vile anaongeongea na nini, I think she deserve to be abandoned.
And that is okay. Si kwani mimi sijakuwa mtu mzima.
Oh,
My mom raised me. My mom has taken care of me. I'm very well where I am.
I would like to see your mother cause nijue hiyo mama imelealea mtoto namna hii.
You will see her. Utamuona. Ah, mtoto mgani?
So uliwafukuzanga?
Sasa si wanasema tu walijifukuza ama walifukuzwa kutoka wapi?
So wewe uliwafukuza?
Ako na selective amnesia. He decides what to believe, what to say, what to remember.
Na Dorcas mlipatana naye wapi?
Mimi umeniita Matthew, si ndio? Hilo ni jina langu, na kama unavyoniona haujanitoa huko kwa chokora na nini na nini, si ndio? So you just sit there and you say hi to a lady, the lady says hi to you, namna hiyo namna hiyo. Sidhani niko hapa kukufunza vile unastahili kupata bibi. Tulipatana na yeye na tukaoana,
So wewe ndio ulitafuta Dorcas ama Dorcas alikutafuta?
tulitafutana.
Oh, mlitafutana.
Hey. You can even see the ratio ya wanaume na ladies nowadays. Sasa sio unashinda ukitafuta sana, ladies are there. Unatafuta kidogo, wanakutafuta kabisa, na unatafuta hata marafiki wake wanaanza kukutafuta.
Sasa sikia maongezi ya baba.
Sasa unajikuta tu unatafutwa.
Sawa. Mbona mlinunua mtoto wa Priccky?
Unasikia kenye anasema?
Sasa hiyo ni wewe unaniambia.
So wewe hujui kama umenunua mtoto wa Priccky?
Sasa tunanunua mtoto kama sasa kama nani anajihusisha nayo? Sisi tuko na mtoto na ni kawaida bibi yangu ataenda aseme amenunua mtoto kwa ajili ya watoto.
Eh, mlinunua mtoto wangu na nikampata.
Unajua kwetu kuna watu wanatembea nini nini, wengine kuna watoto hivyo. What I know is that Dorcas is there. Tuko na mtoto, tutaendelea kupata watoto. Ama unaona kama nimezeeka?
Siuite Dorcas. Hebu call Dorcas.
Tutaendelea kupata watoto.
Yeah?
Call Dorcas.
Because the only way to answer all this is if Dorcas is present.
Unaweza pata watoto huko.
Dorcas alichukua, walifanya venye walifanya mtoto wangu. So call her. Cause huyu mwanaume unaona venye yuko hii kiburi yote, he's not even answering anything. He's not even bringing a conclusion or truth to anything. You call Dorcas Msafiree. And my mom, she will confirm this is my father.
You cannot be answered because there's no any specific question that you're asking.
He's already asked you.
Umekaa kaa tu hivi.
Ashakuuliza nyumba mumenunua, ukamwambia mko na investment mingi. That is nonsensical.
Nani ameniuliza? Si kwa heshima tu msichana utulie kidogo tu kama kwa swali unataka kuniuliza baba uniulize.
Mi nimetulia. I'm very polite, sir.
Haraka tumalize twende.
Mimi nimekuleta hapa story ingine,
Nakwanga nimetulia.
Eh.
so petana nimesikia huyo wewe ni mtoto, wewe ni baba yake. So
Si unasikia hata uko confused unasema mimi ni mtoto ya hiyo. Si tuachane na hiyo mambo ya watoto.
yeah.
Mi naitwa Priki.
Niulize.
Wacha kujifanya you don't know my name. Stop behaving like you don't know my name. Ukumbuki who gave me that name? No, you don't remember.
You are pretty or you are pretty?
It's okay. Priki, zote.
Eh?
I'm a very beautiful woman, but my name is Priki.
So you must be pretty, then the name is Priki.
Thank you.
Hii kitu kama hiyo tu hata hiyo uelewi, wewe niulize ile ulikuwa unasema itakuwa ya maana.
Sasa mimi hata unijibu.
Please call Dorcas.
Don't get free advice. Unajua sometimes we get consultation, yeah?
Please call Dorcas.
Na tunalipisha. Mnaweza kuwa sasa hapo unakuja kuniconsult, you get free advice. And sasa familia ziko kila mahali.
Sasa unakataa familia yako bana.
Na uja realize hakuna kitu namuuliza na kujibu. Even my son is insisting, oh, the baby, the baby. But he's mine. The Dorcas herself confirmed. Sasa what is this?
Uko na mtoto?
Yes, I have a son 10 years old.
Ako wapi?
Unataka kumjua umfanyie nini?
Mwenye mlikuwa mmenunua.
Hapana.
Sikia.
Anasema tumenunua mtoto. Tumekaa naye kwa muda.
Msafiree.
So mpaka yeye ajuagi kwenye mtoto wako na unasema uko na mtoto.
Si mwenye alipata mtoto wake, baada sasa mlikuwa mmenunua huyo mtoto.
Sisi tulikuwa tumemnunua akiwa wapi?
Umelala na wanawake wangapi ukitafuta mtoto?
Sasa wewe sasa hiyo ni swali ya kuniuliza.
Si ni Dorcas ndiye alisema.
Wewe uko
Alishasema, we all
Ashakupea.
na miaka kama ngapi wewe?
know.
Sasa mimi nimekuuliza umelala na wanawake wangapi ukitafuta mtoto? Juu Dorcas bibi yako ndiye alikuwa anasema.
Nikinunua gari na hesabu.
Alikuwa anaongea mbele ya watu.
Na hesabu. Nikinunua ploti na hesabu.
Na wanawake?
Sasa wanawake, those are human beings. You don't count human beings bwana. Na huko hapo kwa biashara ati ukichukua huyu unaandika kwa kalenda, unaandika girl number 1.
So umelala na numberless.
Sasa hiyo si swali ya kuuliza. Ni kama nikuuliza hizi hoteli zenye umekula huku Nairobi ama Kajiado ni ngapi? Unakulanga unajua hii mama Msafi, mama Samaki, unaenda ukiandika kila mahali.
Msafiree, can you just call Dorcas the wife?
You cannot ask a real man how many ladies have you?
Because clearly the man is clueless. He's behaving like he doesn't know. First of all, kuna vitu mingi hapa bado sijaelewa.
Not first of all. You have given us a lot of first, second.
Mister. No.
Can you conclude?
First of all,
Conclusion, not first of all.
I want to understand something.
No.
I am your daughter, but you keep denying. That is of no importance. Kenye nataka kuelewa ni, wewe ni baba yangu. Umeoa Dorcas. Mtoto wangu, that is not important.
Dorcas ni mama yako.
Mtoto wangu kwanza ilifika aje akakuwa kwa boma yenu? At what point did even my son become yours? Yani hizi vitu zote mpaka zilianzia, because it doesn't make sense. You're my father. So how can my son be your son again? Kwanza hiyo it doesn't even make sense. That is what I want to understand.
So if you are my daughter, your son is my grandchild, and you are calling me my grandchild, my son.
That is your
Or which?
Sasa yeye mko pamoja na mama yake, si mama yake ni single mother.
Eh. Sasa ni nini? Eh.
Eh?
Stop, mister.
Acha nikwambie bwana.
Mister, hatuna haja ya back and forth. What I need to understand is how,
So you are here for our lessons, yeah? Okay.
whatever you want to call it, however you want to understand.
Hii kitu utalipa bwana.
Mi nataka tu kuelewa kwa nini.
You don't get free consultations, okay?
Mi nataka kuelewa kwa nini mtoto wangu inafika at what point anaanza kuwa mtoto wako tena. That is my son.
Okay.
Mimi, I am your daughter. We have not been in touch in a long time. So how comes I'll end up kwa mikono yako? That is what I'm trying to understand.
So what do you want to understand?
Because it doesn't make sense.
Can you girl be just be shallow and quickly?
I've already given you all information that I need to give you.
What do you want? You want to know your father or you want to know what?
I want to understand how my son ended up in your hands.
Oh.
Doesn't even make sense. Mi sijakuona, siona mzee in a very long time. Sasa mtoto wangu anakuwa aje tena wake? Walipatana aje? Ikafika aje hapo? Hata Dorcas in the first place.
Ngoja, ngoja, ngoja. Na nikipata wakati msichana anastahili aende shule asomeshwe kidogo, shini kwa bit not learned.
Hii issue yote.
Wewe unamjua Dark?
Mbona kumsomesha hiyo time?
Si I don't go and start educating people.
Mbona ukulipa school fees? Why didn't you pay school fees and take care of your family?
I don't work in Ministry of Education. Kwa shule kuna help kama ni wa secondary.
Mwanaume lazima ukuwe responsible. As a man you have to be responsible.
Kuna ile ya ni CDF wanasaidianga watoto wa primary. Anasaidiwa na hiyo mambo. Hata kuna wale hao wamama kama anasema ni mama ya single
Sasa ndio maana uliacha mama yako.
Alitufukuza.
mother, single.
Na anaonekana ni mtu amesoma soma kidogo.
Kabisa sana.
Amesema ni mtoto ya single mother. How can you be single na tena wewe umeoleka? Let's not go back to that, eh?
Eh?
Mtatafuta watu wa theory wawaeleze.
Kuna kitu haelewi?
Amesema mtoto yake.
My mom, my mom, my mother raised me.
You talked about your mother, right?
The woman that you felt didn't deserve to be your wife, ukatuachanisha.
Sasa
Yeye ndo alinilea. Sawa.
amesema mzuri sana. Tumalize hii mambo, eh? Hatuko hapa shule. Umesema kuhusu mtoto, si ndio?
Yes, my son. Alienda kwa mikono yenu aje?
Wewe unajua mama yako?
At what point?
Tafadhali msichana, kuwa mtulivu. Wewe unajua mama yako? Na huko unajua baba yako. So huyo mtoto ambao unasema ni wako anajua mama yake. So mambo ya watoto hiyo unaulizanga wa mama bwana.
Leta Dorcas, umesema mkununua mtoto.
Please.
Eh, si umuite.
Leta Dorcas.
Ndio najaribu kuwaeleza juu
Nimulete hapa.
Ah ah, wacha
Acha
nyote mnakaa
mambo mingi.
nimulete hapa. Acha
kuelimishwa, eh.
Just call Dorcas.
nimulete hapa. Nilete Dorcas.
Please.
Mtu anakaa mama ndio anajua watoto.
Si Dorcas si mama, mwite Dorcas.
Yes. Nilete Dorcas.
Hata unaweza kuta mwingine pale anasema mimi ni baba na
Ah ah.
Nilete Dorcas.
akuje na mtoto.
Msafiree.
Nilete Dorcas.
Eh?
Please.
Nilete Dorcas.
Tafadhali, si unaona mzee zile vitu anaongea.
Si Dorcas utamuuliza watoto wake. Ukute mwingine pale anasema mimi ni bibi, ni bwana yake,
Sawa. Dorcas alisema mlinunua mtoto.
Na akakubali.
umuulize watoto.
Na please
Acha nimuite.
Watoto ni wa wamama, mimi mambo ya
mwite haraka.
Acha nimuite.
watoto sitajua.
Acha nimuite.
Eh.
Si ndio?
Unamuita umuulize.
Mtu mwenye aliabandon bibi yake na mtoto atafanya nini zingine, ataongea vitu zingine za adabu.
Ah, thank you, thank you. That's good. Si mnauliza kuhusu mtoto? Ah, sasa hiyo unaweza uliza mama. Mama na watoto hiyo watajua.
So nimulete.
Si kama unataka kumleta ama kumpeleka utamuuliza tu. Unataka kumleta ama kumuuliza.
Mimi nataka kujua mlinunua mtoto.
Ni kawaida hata ukienda Gishagi uulize mama yako saa hii, ule brother yako mdogo alitoka wapi? Atakwambia tu tulinunua.
Ah.
Msafiree, does he look like a man?
So that makes sense.
Does he look like anakaa kama mwanaume anaweza anajua kitu yote ya maana kama Dorcas mwenyewe? Clearly Dorcas amesema Dorcas alimtafuta.
Sikia, sikia, sikia lugha ya wasichana wa siku hizi.
Usikia mwanaume kama huyo mwenye anatafutwa na wanawake, unapangwa.
Umeona tu gazia fulani inasema inaita mimi mwanaume, inasema tu hivi, anakaa tu hivyo, ni yeye amejipea hiyo title.
Hiyo so ni ghasia. Nini ghasia?
Mtoto kama mimi ni ghasia, it is well.
Anasema mimi ni baba yake, tena ameanza kusema mimi ni mwanaume.
At least mimi ni ghasia, niko na vitu zangu. Yako na nini yake? What does he have for himself?
I get your line. Sasa hapo unasema mwanaume anakaa hivi anatafutwa. So ulikuwa unasema mimi ni baba yako alafu tama ubadilishe ikuwe nini?
Wewe nibadilishe nini? Shame on you.
Wewe msichana bwana, acha kuwa hiyo.
Respect yourself, old man.